Yo, Mwende.
Yes.
Hey, si uharakishe bana, kwani unavaa gunia?
Namalizia, namalizia.
Wewe harakisha bana kabla mama Angel aje hapa tena anze kukusumbua bana. We vipi? Ni wanawake sasa uko kwa kioo.
Namalizia, nafanya
Wewe bana maliza haraka bwana. Wewe utafanya tena tukutwe hapa tena hakuna mahali utaenda, unajua tu. Ehe. Kwani viatu ziko? Kama umeacha nje.
Ah, nafanya ziko nje.
That's nice. Hey, kidogo geuka. Umeweza, umetisha. Hebu tena. Nice. Haya, 20. Kabla mama Angel akuje hapa akupate. Haya.
Twende.
Si uko tayari? Umeba kila kitu?
Eh, niko sawa.
Haya, sawa.
Hey. Mnaenda wapi Kelly na Mwende?
Sina Mwende anasema ngoja kwanza, si Mwende, unajua Mwende anasema tangia kuja Nairobi amekuwa town only four times.
Mpaka maneno imepotea una mu.
Four times. Mwende hajui Pronto iko wapi? Mwende hajui Hurlingham iko wapi? Mwende hajui hata KICC ni gani. So nataka kumpeleka at least azunguke zunguke.
Hey, Kelly na unadhani mimi ni mtoto?
Mtoto wa watu ajue town. Sasa mtoto wapi? Sina mpeleka tu at least atembee town pia.
Unadhani mimi ni hakuna mahali penye mnapelekana. Tangu lini Mwende ukaanza kupeleka outing wewe? Alafu penye umevaa hivi Mwende?
Sasa kwani aende tao sasa kama amechakarika?
Hakuna. Akienda town anafaidika na nini?
Sasa sinampeleka at least pia ajue huko.
Hakuna, hakuna maneno ya kupelekana outing Kelly. Mimi nakujua vizuri.
Sasa wewe mbona waga na tunaenda tu alafu mtu acomplain.
Hey. Nyota yako ya ndoa ni mimi niko nayo Kelly. Ni mimi niko na nyota yako ya ndoa. Usiposikiza maneno yangu hakuna siku utawahi oa.
Sasa kupeleka tu Mwende pia ajue town watu wanakaa kaaje huko.
Hakuna. Hey. Hakuna hapa unapotea. Hapa wachana nayo. Hakuna maneno ya outing hivi.
Sasa napotea vipi mimi napeleka tu mtoto wa watu at least ajue hizi hoteli.
Hey. Wacha maneno ya kupelekana outing, ongea bali pengine. Wachana na Mwende Kelly. Wachana na huyu.
Sasa wewe unataka kulea hapa mtoto wa mtu kama slave.
Si kama slaves, kuna wakati Mwende unapokuanga na hofu yako unatembeanga huko nje. Hujaifika town.
Sasa off ya Mwende, off ya Mwende ya kwenda kuzunguka hapa tu na marafiki zake, mara aende kuona mamake alafu arudi.
Lazima Kelly akupeleke.
Akitoka hapa kwenda mbali supermarket. Hiyo umemtuma hiyo. Umemtuma usisahau. Sasa leo hii kumchukua tu kumpeleka. Okay, hiyo Pronto unasema. Wewe umeenda huko mara ngapi hiyo Pronto yenyewe?
Hiyo mimi nimepelekwa na bwana yangu.
Sasa mi huyu akienda huko sasa kuna mashida gani?
Tumeenda huko na gavana. Huyu ni mfanyikazi wa nyumba Kelly. Huwezi ukatoka hapa na mfanyikazi unaenda na yeye town unampeleka kwa hoteli.
Sasa wakati nyinyi mnaenda, mbona basi huwa mbebi muende na yeye pia?
Hiyo anaenda kufanya nini? Mimi naenda na gavana, watu wawili. Bwana na bibi.
Kwani nyinyi mnaenda kufanya nini huko?
Huyu bwana ako na bwana kwa hii nyumba. Unapeleka huko na bwana kwa hii nyumba.
Sasa kwani akipelekwa huko anakufa?
Nishakwambia na Mwende pia uona tu akili ya kukataza Kelly, oh mimi niko na kazi yangu, si hakuna mahali penye naenda.
Sasa si kazi ashamaliza.
Anakwambia tuende, tuende. Hakuna mahali penye mnaenda.
Ah, na si leo hata ni siku yake ya off. Kwani siku ya off anafaa kukaa kwa nyumba? Ah, wewe tuende bana, achana na huyu.
Hakuna mahali penye huyu yeye anaenda. Mwende, simama hapa. Hakuna mahali penye Mwende anaenda Kelly. Hakuna mahali penye Mwende anaenda. Nilikwambia.
Sasa wewe unataka kukaa na mtoto wa mtu kama mfungwa?
Eh, sio mfunga. Mimi ndo niko na masharti kwa hii nyumba. Na nyota yako ya ndoa ni mimi niko nayo. Na wewe, mimi ndo mdosi wako. Mimi ndo nitakwambia kama unatoka hata hapo nje kwa baranda kwenda kuota jua ama la. Enda huko ndani. Hamwezi kuja kunikalia kwa hii nyumba mimi.
Wewe sasa wewe ni mtu wa aina gani wewe?
Mama Angel. Mimi ni Mama Angel, bibi ya gavana. Itabidi umeanza kunizoea.
Wewe mtu akianza kufanya hivi mtoto wako utapenda?
Na hakuna mwenye atanifanyia kwa sababu mimi niko kwangu na mtoto wangu atakuwa maid.
Oh, sasa wewe unaona huyu sasa si kama mtu, unataka ufanye vile unavyotaka wewe.
Hiyo ni kazi yake.
Tables do turn.
Hakuna mawe ya kutani itani nini itatania kwako wewe.
Sijui hata gavana aliona nini kwa mkana.
Chenye wewe umeona kwa Mwende.
Eh.
Chenye umeona kwa Mwende ndio chenye gavana aliona kwangu na yangu ilikuwa more attractive.
Na sasa mbona wewe inakuasha? Wewe mbona inakuasha? Wewe mbona inakuasha?
Inakuwasha kwa sababu governor governor ali make the right decision Kelly.
Kuna mtu alikuwa anakataza gavana?
Wewe una make the wrong moves.
Oh, huh.
Na lazima
Sasa wewe kuna mtu alikuwa anakaa hapo anaambia gavana na make the wrong decision.
nitakwambia ukweli tukosane. Nitakwambia ukweli tukosane. Hakuna toka hapo.
Tunakosana vipi wewe? Wewe sijui wewe ungekuwa mchawi hata ungekuwa ushatua sisi leo.
Eh. Huyo sio type yako. Tafuta mtu mwingine upeleke.
Type yangu gani wewe?
Tafuta mtu mwingine upeleke outing, sio Mwende.
Wewe mpuuzi wa wapi?
Kwenda wewe huwezi ukaniambia kitu wewe.
Na usisahau tables do turn. Kitu unafanyia mtoto wa mtu itakuja kutokea hata mtoto wako.
Oh, Kelly unaniombea mimi mabaya.
Mimi sikuombei mabaya.
Unalaani watoto wangu na wewe ni anko yao.
Ah, mimi nani amelaani watoto? Mimi nakwambia tu treat mtoto wa watu vizuri. Hivyo. Wewe kama ungekuwa unafanyiwa hivyo ungefurahi.
Eh, kwa hivyo hakuna maana kunifanyia hivyo. Uchunga mdomo wako bana kunilani kwa nyumba yangu wewe.
Hakuna mtu anakulaani wewe. Wewe una treat Mwende vibaya. Siku ya off umemkaza. Mara umekuja hapa na wamama wa chama, sijui wewe ni mtu wa aina gani?
Ni off yake lakini atumie off yake in the right way. Kelly, enda ukatembea huko nje.
Wewe sometimes hata waga nashangaa kama wewe ni dadangu wa kweli.
Hakuna maneno. Hata mimi nashangaa kama wewe ni brother yangu. Wewe usherati yako.
Wewe ni kama mamangu, labda ulibadilishwa hospitali wewe.
Usherati yako imepita climax, wewe usiniletee wewe. Peleka huko shira zako huko nje.
Unaanza kulikaza, enda utembee na mako zako watoto wangu sijui nini nini usipokuwa hapo wananisumbua wanalia.
Nini? Hata sitaruhusu Rafael atembee na utamwambukiza hiyo damu yako mbaya.
Mjinga, wapi kuambukiza nini? Na nikikuja hapa Rafael mwenyewe hata kai na wewe.
Usiniletee.
Na in fact ukienda hivyo usirudi, utapata nguo zako huko kwa gate.
Toa uweke, hata si kwa gate, weka huko nje.
Naweka kila kitu, kila kitu mpaka viatu, Crocs yote naweka huko nje, uanze maisha yako.
Nitazichukulia chukulia hapo. Nenda uchukulie uweke hapo. Mtu sijui.
Na ujue hakuna lunch. Mahali penye unaenda usirudi hapa Kelly.
Hiyo lunch kwanza hata siitaki na sapa pia siitaki.
Namba yako na block na kudelete na kutoka maisha yangu.
Futa Sasa fanya hivi, hata futa mpaka hata maisha yangu kwa maisha yako, futa kila mpaka hata jina yangu sahau.
Tunaachana.
Mimi hata sikujui, pia mimi nishakufuta hivyo hivyo. Au nijui sikujui, kila mtu na hamsini zake. Mtu aina gani huyu?
Mtu mwenye yako au usijaribu kuniletea.
Wewe kama pepo.
Toka na ufunge mlango, upepo itanipiga inipatie pneumonia. Na unaenda wapi mwende?
No.
Off yako nimecancel, rudi huko ndani. Mtakuwa mnanikula kichwa kwa hii nyumba wewe na Kelly. Na chenye unanifanyia mwende, mtoto wako atakuja kukufanyia.